Kama ni kupeleka polisi tunapeleka, kama ni elimu ya kuja kutoa ushahidi tumetoa, lakini bado kuna viashiria vya uhalifu. Kwa hiyo ina maana bado kuna vijana ambao bado wako mtaani, anakwenda anapata dhamana, anarudi, anakaa nyumbani, hana cha kufanya, anaenda kufanya uhalifu. Hivyo hivyo anakwenda anarudi nyumbani, anakuja kufanya uhalifu. Sasa hiyo imekuwa ni mbaya sana. Ndio maana sisi tumejiongeza tukaanza kuwatafuta hawa watu ambao wako tayari kwa ajili ya kutoa elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo naomba muwapokee wananchi wa Mabatini, muwapokee kwa mikono miwili, si ndio jamani? Muwapokee kwa mikono miwili na tuwape ushirikiano ili kusudi kuhakikisha kwamba tunapata mwafaka. Kwa sababu vijana sasa hivi wa Mabatini kama mnavyojua wamebadilika sana. Kwa zamani nyinyi wazee wetu mnajua kwamba hata vijana, hata nyinyi wazee mlivyokuwa mkitoka kazini au kwenye mihangaiko, vijana wa zamani walikuwa wakiwapokea mizigo, si ndio? Wanaikimbizia nyumba, hata kama sio mtoto wako, anakupokea mzigo, anafanya nini? Anaenda nao nyumbani kwako na unaukuta. Lakini sasa hivi kijana unaweza ukampa mzigo wako. Umeshuka hapa sasa hivi, umetoka sokoni, umebeba samaki, umenunua sijui na nini, kijana anakuja anakuambia samani, naomba nikupokee mzigo, unaweza ukampa? Kwa nini? Kwa sababu uhalifu umezidi. Sasa hivi vijana wanauza hadi shikamoo inauzwa. Ukienda mjini mtoto anakuamkia shikamoo, ukiitika maraba anaomba hela. Shikamoo zinauzwa jamani huko mtaani. Sasa ni hatari. Yaani ukiona hivyo ujue sasa ni hatari, hatuwezi kukalia kimya. Ni lazima tuhangaike. Kwa hiyo tumewaita wenzetu waje kutupa elimu, lakini watatupa mpango kazi itakuwaje.
Kwa majina naitwa Daniel Nemes Mnyozi, ni mwalimu wa ujasiriamali, ambapo tumekuja katika kikao hichi tumeambatana na Mheshimiwa Afande Shabani ambaye ni mkuu wa kituo cha polisi kwa kushirikiana na sisi EMICHEM Enterprises kwa lengo moja la kuja kuelimisha ama kutoa elimu juu ya ulinzi na usalama katika kata hii ya Mabatini, lakini na kutoa elimu juu ya ujasiriamali. Lakini mimi nirudie kwa kusema ya kwamba itoshe tu kusema kwamba sheria peke yake ama bunduki peke yake haitaweza kubadilisha tabia za vijana wetu wa mtaani. Jamani, ni sawa? Haitaweza kubadilisha tabia za vijana wetu wa mtaani. Badala yake ni kwamba jeshi la polisi limeamua kutumia mbinu mbadala, mbinu tofauti. Badala ya kwamba kwa kutumia mbinu ile ile ya kuua kila siku, ya kukamata kila siku, wameamua kutumia na mbinu nyingine ya kuzalisha elimu kwa wajasiriamali ambao ni vijana wetu ambao kesho na kesho kutwa wanaweza wakajiingiza katika vitendo vya uhalifu. Sasa badala ya kujiingiza katika vitendo hivyo, tunawawahi mapema kwa ajili ya kuwapa elimu hizo ili baadaye wasije wakajikuta tena wanaingia katika vitendo vya uhalifu. Jamani, sijui nimeeleweka vizuri? Sijui nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo jeshi la polisi mimi ninalipongeza sana kwa sababu limeamua kutumia mbinu mbadala. Halijataka kuendelea kutumia njia yake ile ile ya bunduki, njia yake ile ile ya nguvu. Limeamua pia kutumia na elimu ya ujasiriamali. Pengine kwa asilimia kubwa tutaweza kupunguza wingu la uhalifu katika mitaa yetu. Tutaweza kupunguza wingu la uhalifu katika kata yetu. Jamani, ni sawa? Kwa sababu tunapofundisha ujasiriamali tunapeleka elimu ambayo hii elimu inaenda kuwabadilisha vijana, hii elimu inaenda kuwabadilisha mabinti wa kike, hii elimu inaenda kuwabadilisha inaenda kuwabadilisha vijana wa kiume. So badala wawaze kufanya uhalifu, badala wawaze kwenda kuteka, wanawaza kufanya kazi.
Afande alikuja akasema, bana, mimi nina watu wangu Mabatini hapa, tunawasaidiaje? Ningependa wajiunge muweze kuwafundisha angalau labda nikapunguza viwango vya uhalifu katika kata yangu. Kwa hiyo tunakupongeza sana afande kwa hilo. Lakini pia tumpongeze mkurugenzi wetu ambaye hayupo. Kwa hiyo makofi yake nitapokea kama mwakilishi wake. Kwa hiyo tumpongeze mkurugenzi wetu kwa kutoa fursa kwa vijana, kina mama, wazee, kwa jamii yote.
Tunatakiwa tuwape shukrani hawa watu waliobuni hii kazi. Polisi kata huyu sijui tuandamani tu tukamwambia RPC hakuna kutuondolea huyu mtu. Lakini kirudi nyuma, hata jeshi la polisi limechoka kupokea wahalifu mpaka wameona sasa waanzishe ubunifu wa namna hii, kwa sababu utanikamata leo nitakwenda, niliyemfanyia jambo hana uwezo wa kuja kunifuatia, kwa sababu hata nguvu, chakula, nini na nini tunakula kwa shida sana. Atabaki nyumbani, mimi nitarudi mtaani, Ninaanza kuambia mnilipeleka polisi, nimerudi, utanifanyaje? Badala yako unaanza kuniogopa. Nikifika jirani yako unaanza kunikimbia, jamaa labda amekuja kuniibia, aidha amekuja kunifanyia jambo fulani.
Ndugu zangu wa Mabatini, huyu polisi kati unayemwona hapa halali usiku, anafanya kazi usiku na mchana, lakini watu sisi hapa ndio tunasababisha anakwama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.